Mr. John, mimi naomba nafasi kwenye kampuni yako na nakuahidi endapo ukinipatia nafasi nitafanya vitu vikubwa sana na naweza nikaipeleka kampuni yako sehemu ambayo wewe mwenyewe ukashangaa. Nafikiri unajua vizuri uwezo wangu wa kufanya kazi.
Sarungi, najua unakumbuka nilikuhitaji sana tufanye kazi pamoja, na ofa nyingi nilikupa, lakini ulikataa katakata. Leo unataka tena kurudi, hilo swala litakuwa gumu sana.
Mimi ningeomba tuachane na haya mambo ambayo yamepita. Najua huko nyuma vitu vingi sana ambavyo vimetokea, lakini mimi ningeomba tuachane nayo alafu tuangalie maisha sasa hivi. Wewe mwenyewe unajua kipindi ambacho mimi nakataa ofa yako, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya Mo. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi kutoka kule kuja kwako, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nimemwahidi tayari. Kibinadamu tu niliona kwamba nikija kwako ningeweza kumpoteza kwa namna moja ama nyingine. Nikaona bora niangalie utu kwanza kuliko kitu. Ndio maana nikaamua kumsupport kwanza yeye. Ila kwa sasa hivi naomba unipatie nafasi kwenye kampuni yako, na kuahidi nitafanya vitu vikubwa sana.
Labda nikwambie kitu Sarungi, Mo ni mtu wangu wa karibu sana, na isitoshe nina share naye kwenye kampuni yangu. Afu leo hii Mo aone nimekuajiri, uone kama itakuwa tatizo kubwa sana, alafu tasababisha nishindwe kuelewana na Mo. Sarungi, hilo swala litakuwa gumu.
Mimi ninachojua mimi kwamba wewe una kampuni yako na una misingi yako na sheria zako ambazo unaendesha kampuni yako. Na Mo pia na yeye hivyo hivyo na vitu vyake ambavyo anaendesha kampuni yake. Kwa hiyo ningeomba uangalie hii faida ambayo utaipata endapo mimi nikifanya kazi na wewe. Achana na kumwangalia Mo. Na wewe unijua vizuri mimi. Endapo ukinipatia nafasi pale nitafanya vitu vikubwa sana. Na kuomba achana na Mo kabisa.
Sawa, lakini haujui kinachoendelea chini kwa chini, na right kama ukirudi kazini kwangu mimi itakuwa shida kubwa sana.
Labda ungeniambia ni vitu gani hivyo ambavyo vinavyoendelea chini kwa chini. Inawezekana ningekusaidia hata kwa mawazo au maarifa, tukajua ni namna gani ya kumaliza ili mradi mimi nikapata nafasi kwenye kampuni yako.
Labda nikwambie kitu kimoja, sio kila kitu unastahili kujua, vingine viache tu, ila nakutakia siku njema.
AB, unaenda wapi na tujamaliza kuongea? Nataka uniambie Muli ni nani? Agnesi, sijui Pamela, sijui Rosie, ni nani zako?
Hivi hapa matatizo gani? Tumetoka kuongea sasa hivi, nimekwambia wale marafiki zangu. Au unataka nikudanganye? Na isitoshe hawa wanawake wote wanaanzaje kuwa wapenzi wangu? Hao mwanaume amebakia mimi peke yangu.
AB, hakuna cha kuwa mwanaume peke yako duniani. Mimi nakujua vizuri sana wewe. Sawa, ni marafiki zako. Ndio wakupigia simu usiku wa manane? Yaani usiku mzima wewe wanakupigia wao tu. Sawa basi ni marafiki zako. Wawekee mipaka, waambie sasa hivi una mtu. Kwa nini wakupigia simu usiku? Kiukweli hii tabia mimi sijaipenda hata kidogo na wala sitaki ijirudie tena.
Sawa, nimekuelewa. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Masuala ya kufuatiliana simu sitaki. Kila mtu ana simu yake. Kama unahitaji nikuheshimu, basi kila mtu abaki na simu yake.
AB, wewe unaniambia mimi hivyo? Hiyo jeuri umeitoa wapi mara hii? Au ndo kwa sababu unajua tayari nimeshaachika?
Happy. Mimi sijaongea hivyo. Lakini kwani nani ambaye hajui kama umeachika?
Kwa hiyo ina maana AB, mimi kutetea penzi langu kwako ndio inakufanya wewe unidhalilishe kiasi hicho?
Nikutakia asubuhi njema.
Babe. Babe. Ah, mimi ndo nishamaliza kujiandaa. So acha niwahi kazini kwa sababu si unajua leo ndio siku ya kwanza. Kwa hiyo lazima niwahi.
Kwa hiyo kama siku yako ya kwanza kwenda kazini, uniachie hela ya kula?
Babe, jana usiku nakumbuka nilikupa 50,000. So unataka kuniambia kwamba ile hela yote umeitumia umemaliza?
Jamani, kwani hiyo pesa si nilikuomba kwa ajili ya matumizi yangu tu binafsi au nilikwambia nataka kununua vyakula humu ndani? Usinipande kichwani asubuhi. Naomba pesa ya kula, uwahi huko kazini kwako. Sitaki maswali ya kijinga mimi.
Basi sawa. Acha mimi nifike ofisini, alafu nikaongea na bosi wangu. Akinipatia pesa nitakutumia. Kwa sababu hapa yenyewe mfukoni ni 5,000 tu ya nauli. Kwa hiyo acha nifanye hivyo. Sawa?
Wewe. Na vipi kuhusu bosi wako asipokupa?
Kwa bosi wangu yule mimi ni uhakika kunipa. Sasa wasiwasi wako hapo wa nini? Alafu mbona wewe kila kitu mpaka tubishane bishane? Shida nini mamangu?
Kama hutaki mabishano, weka pesa uondoke. Alafu wanaume siku hizi hata hawaongei. Weka pesa uende kazini, unachelewa.
Nitaenda kwa Alioza pale, nitaacha maagizo. Wewe utaenda pale utachukua unachokitaka. Mimi nikirudi kazini nitampa pesa yake.
Hicho ndio chokuwa umekisahau. Kazi njema.
Mama,
Bado.
ilikuwaje Aisha mpaka akafika pale sehemu ya tukio? Na zile pesa ametoa wapi?
Ah. Aisha wakati yuko kwao nilikuwa naongea naye sana kwenye simu na kumwelezea kila kitu kinachoendelea kati yako na Ipi. Na hali ilivyoendelea kuwa mbaya, kufikia jana nikampigia tena simu nikamwelezea hii changamoto iliyokuwepo. Basi akaniambia nakuja nitamsaidia, asijali. Jana alipofika hapa kabidi nimuelezee mahali mlipo, ndio maana akafika huko.
Kiukweli Aisha amenisurprise sana. Sikutegemea kama anaweza kuokoa nyumba yangu. Unajua mimi tayari nilikuwa nimeshachanganyikiwa, sijui ni kitu gani cha kufanya. Nilikuwa tunajipa imani na matumaini kwamba naweza nikashinda, lakini kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Ila nimshukuru sana Aisha kwa hichi ambacho alichokifanya. Ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Ameweka alama kubwa sana ndani ya moyo wangu. Unajua Aisha ni mtu mwema sana. Yaani kwa hichi ambacho alichokifanya amenidhihirishia kabisa kwamba yeye ni mkarimu na mtu mwenye busara na hekima kubwa sana. Sio rahisi kwa mtu mwingine kufanya kama alichokifanya yeye.
Ni kweli yote haya ni kwa sababu ya wewe uliweza kuishi naye Aisha vizuri. Laiti ungemchukulia Aisha kwamba ni house girl, hana kitu chochote, hana maana, na yeye asingeona thamani yako, lakini amefanya haya yote kwa sababu ulimthamini na yeye pia amekuthamini.
Ni kweli mama. Ila kuna kitu mimi bado najiuliza. Unajua zile pesa ni nyingi sana. Sasa kitu ambacho nataka kujua, hivi Aisha zile pesa amezitolea wapi? Na alikuwa yeye hana kazi, ni mtu tu wa kawaida. Ni house girl tu. Sasa najiuliza pesa nyingi zote zile amezitolea wapi?
Kwa kweli hata mimi najiuliza sana kichwani mwangu maswali yako kibao, nakosa majibu. Hilo jambo nitakuwa ukae naye mwenyewe chini atakueleza vizuri. Na katika maisha mwanangu, naomba usimdharau mtu, hata kama ana hali gani, hata kama anapitia wakati gani, yaani vyovyote vile alivyo, mtu yoyote tu hutaki kumdharau. Unaona jinsi ulivyokuwa umeishi na Aisha vizuri, ule uzuri wako uliokuwa umemfanyia Aisha ndio huo hapo leo umekuja kukuokoa. Kwa maswali mengine hayo nafikiri ukae naye mwenyewe chini atakueleza vizuri.
Sawa mama, nitafanya hivyo. Kwa sababu hata mimi nina shauku kubwa sana kutaka kujua hizi pesa amezitolea wapi. Nafikiri baadaye nitaongea naye.
Mimi nipo ndani napumzika.
Ah, sawa, pumzike. Chakula kikiiva nitakuamsha uje ule.
Sawa.
Aisha leo kaokoa mimba ya mtoto wangu. Ndio Sarungi ataelewa nilichokuwa namwambia tangia zamani kwamba yule mwanamke sio mwanamke, ni nyoka. Sasa ndo ataelewa. Hapana jamani, kupitia mambo magumu sana. Mpaka najiona kabisa nusu ya moyo wangu una ufa mkubwa sana. Yote kwa yote ni mema, asante Mungu.
Pole na kazi mpenzi.
Asante.
Mbona kama hauko sawa, kuna tatizo?
Nipo sawa. Vipi, umeshamaliza kupika?
Hapana, sijapika kwa sababu jikoni hamna chochote. Lakini pia nilijaribu kukupigia sana simu na haukupokea simu zangu.
Swali nilokuuliza hapa kwamba umeshamaliza kupika. Masuala ya kutopokea simu yanahusiana vipi hapa?
Kwa sababu mimi pia sina akiba yoyote ile ya pesa. Laiti kama ningelikuwa nayo basi ungekuta chakula. Ila nilikupigia ili unitumie pesa nikanunue chakula.
Hivi epi, umeachika jana tu. Leo unaniambia huna pesa ya kula. Ina maana umekuja hapa kwangu kuishi kama mzigo?
AB, unamaanisha nini kusema mimi mzigo? Na tangu lini mimi nikawa mzigo kwako? AB, kama kuna kitu nimekukosea ni bora uniambie, lakini sio kunitolea kauli chafu hivi kila siku. Mimi hizi kauli zako zinaniumiza na zinanichosha kwa kweli.
Sikiliza nikwambie mwanamke. Kama umekuja hapa kwangu kama mzigo, basi naomba uondoke. Maana mimi sina muda kuweza kulea mizigo kwenye hii nyumba. Kama umekuja hapa kwangu, basi tusaidiane. Lakini siwezi kuwa bwege kama yule mumeo aliyekuwa kule.
AB, unaenda wapi?
Nenda nje utafuta chakula. Kuhusu wewe utajua mwenyewe.
Usiondoke. Mimi nilikuwa nakutania tu nione roho yako ipoje. Tayari nimeshapika. Tena nimepika chakula kizuri sana kwa ajili yako.
Babe, vipi mbona umevimba hivi?
Hivi Asnati, unapata wapi faida ya kutumia pesa ovyo kiasi hicho? Yaani unataka kuniambia kwamba asubuhi na mchana ndio uweze kutumia shilingi 40,000 ikaisha yote? Na nilikupa maagizo kabisa kabla sijatoka, uende ukachukue vitu upike, sio pesa. Sasa issue nini mamangu, mbona unakuwa hivyo?
Kwa hiyo unanipigia kelele kwa sababu ya hiyo 40,000 yako ambayo mimi nimeenda kuchukua. Wewe si ndio umeniambia nikihitaji pesa nisikuombe, nikwambie tu. Na uko tayari kunipa kiasi chochote cha pesa ambacho mimi nitakuwa nakitaka. Au umesahau ambacho umeniahidi? Afu leo unanipigia kelele kwa sababu ya shilingi 40,000 tu. Basi mimi sitaki makelele, pesa yako nitakupa.
Sio hivyo mpenzi wangu, ila kwa sasa inabidi tubadilishe mfumo mzima wa maisha yetu. Yaani tunatakiwa tuangalie ni namna gani tunaweza kutengeneza familia, ila sio mwenendo huo unaoenda nao wewe kwa sasa. Yale maisha tuliyokuwa tunaishi zamani ni bora tukaachana nayo, tuanze maisha mapya.
Tuangalie namna gani ya kubalance pesa ya matumizi ili tuweze kufikia malengo.
Naomba unisikize Kijungu. Kujenga familia na kutumia pesa ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wana familia kubwa na wanatumia pesa vizuri tu. Kwa hiyo, hayo mambo yako ya kubalance pesa kwangu sihitaji. Fanya mambo yako yote, lakini pesa kwangu kama kawaida. Kama huwezi, niache na maisha yangu. Na kama unaona kunipa mimi pesa ni kazi, kwangu ondoka. Mimi na wanaume wa baili tofauti. Hiyo ni 40,000 na nipigia kelele hivi. Ningetumia laki, si ungeniua wewe kabisa.
Baby, utakuwa umenielewa vibaya, ila lengo langu mimi lilikuwa sio baya. Nia ni kwamba tuweze tu kuangalia ni namna gani ya kufanya ili tuweze kujenga familia imara na yenye nguvu huko baadaye. Unajua muda unaenda sana na sisi sio watoto tena. Inatakiwa tuangalie ni namna gani ya kuweza kutengeneza familia yetu. Tuachane na hizo habari. Niambie, umepika nini sasa hivi?
Babe, tangu lini mimi ni mtu wa kupika? Sijapika chakula chochote kile. Ila nilichokifanya, nimechukua ile pesa nimeenda kununua chakula.
Asnati, hebu kuwa serious basi. Yeye unataka kuniambia kwamba 40,000 yote umeichukua umeenda kununua chakula? Hivi kwa nini unavuja pesa ovyo kiasi hicho?
Baba, hizo lawama mimi ndo ambazo sizitaki. Sasa kama unaona hiyo 40,000 inakuuma, nitakurejeshea pesa yako. Sipendi kuongelewa kila muda 40,000 40,000 kitu gani? Sitaki kusemwa semwa kwa sababu ya hiyo 40,000. 40,000 40,000. Watu wanaunga magari. Kasi 40,000.
Mpenzi wangu, hivi kwa nini sasa hivi umebadilika hivyo? Kiukweli siku mbili hizi mimi sikuelewi hata kidogo. Yaani kitu kidogo unanikaripia, unanijibu vibaya, ila mimi sijakuzoea hivyo. Kama kuna tatizo, ni bora tu uniambie tulitatue mapema.
Naomba unisamehe sana kipenzi. Unajua ndani ya hizi siku mbili hizi sipo sawa kabisa. Kuna vitu ambavyo vinaniumiza sana akili yangu, mpaka nashindwa jinsi gani ya kuweza kutatua hichi ambacho kinachoniumiza mimi akili.
Sasa hivi, kwa nini uumize kichwa peke yako na vitu ambavyo haujui unaanzia wapi kuvitatua, wakati mimi mwanamke wako nipo? Ni bora unishirikishe, naweza nikakusaidia japo kwa ushauri tu. Alafu kitu kingine, kama hivyo ambavyo unasema hauko sawa, wewe unadhani utawezaje kuyatatua hayo mambo?
Natambua umuhimu wako, ila naomba unipe muda kwanza nikae nifikirie hichi ambacho kinachoniumiza mimi akili yangu. Kama nitakosa jibu, nitakushirikisha. Maana wewe kwangu ni mtu muhimu sana.
Sawa, ila kuwa makini, usije ukafanya maamuzi mabaya alafu baadaye ukaja kujutia. Unajua AB, kwa sasa hivi mtu muhimu aliyebaki kwenye maisha yangu ni wewe. Wewe peke yako ndo nakutegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo sitamani upatwe na kitu kibaya hata kidogo.
Wala usijali kabisa kuhusiana na hilo swala. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kunipata.
Ila nimekumisi sana.
I miss you too.
Nimekumisi kweli, namaanisha yani twende ndani.
Baby. Nyumba ni kubwa. Isitoshe ina uhuru wa kutosha. Kwani tuende ndani?
Ni sawa, ila kwa nilivyokumisi. Hii mechi ya leo sijui kama itakuwa ya dakika 90. Kwa hiyo mimi sitaki kuishia kati. Bora tu twende ndani.
Haya, tena tukaangalia dakika 120.
Mr. John. Naendelea vizuri, sijui wewe tu bosi wangu. Niambie bosi. Shukrani sana bosi.
Kulikoni? Mbona furaha hivyo? Umepata taarifa gani?
Mama, hauwezi amini. Jana kuna bosi nilienda kukutana naye na ametoka kunipigia simu sasa hivi, ameniambia kesho asubuhi mapema nifike ofisini.
Yaani Jobu umepata kazi. Furaha yote kumbe kuwahi tu ofisini jamani.
Mama, yani ninavyokuambia hivi, kazi tayari nimepata. Kesho asubuhi natakiwa niende na kila kitu changu nikaanze kazi. Yaani na mimi sasa hivi rasmi nimepata kazi.
Kweli? Ee Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa kunijibu maombi yangu kwa wakati. Asante Mungu uliumba mbingu na nchi. Wow mwanangu. Mungu ametusikia maombi yetu. Sio niseme nini jamani kwa Mwenyezi Mungu.
Usijali mama, hivi ni vitu vya kawaida. Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu, basi kila kitu kinaenda kwa sawa.
Ni kweli kabisa Mungu ametuona sisi waja wake.
Hata hivyo nikushukuru sana mama yangu kwa sababu kila siku umekuwa ni mtu wa kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili mradi mambo yangu yaende sawa. Na leo Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako na kila kitu kimeenda kwa sawa. Shukrani sana mama, unajitahidi sana kunipambania mimi mwanangu.
Ni kweli kabisa mwanangu. Mungu amenijibu kwa wakati. Halafu ana haki ya kunisikiliza kwa maombi juu yako kwa sababu mimi ni Mungu wa pili duniani.
Sawa mama, sasa hapa mama, acha mimi kwanza niingie ndani nikiweke vitu vyangu sawa, ili mradi kesho asubuhi ikifika tu mimi nichomoke niwahi kazini.
Sawa. Nenda kajiandae mwanangu.
Haya mama.
Mungu wewe Mungu, nikupa nini mimi mja wako? Oh. Nakushukuru Mungu. Umenistiri, umeniondolea aibu ambao maadui walikuwa wamejipanga itukute. Mungu umeiondoa. Heshima yetu imerudi tena. Wewe ni Mungu wa pekee.